Na message inasema kunawiri, kupendeza, kuwa na mvuto katika wakati wote wa maisha yako. Yaani njia ni kunawiri, kupendeza, kuwa na mvuto katika siku zako zote, katika maisha yako kwa namna ukiwa kwenye tukio lolote. Nilikwambia jana, ukiona sura yako inakunjamana, ujue una laana wewe. Yaani ujue huna Bwana wewe. Sio kwa sababu huna pesa, sio kwa sababu hujaolewa, sio kwa sababu huna nyumba, sio kwa sababu huna watoto, ni kwa sababu una laana wewe. Wako baba zetu ambao sura zao zilivutia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa kwenye ibada ili kuja kuichochea furaha ya Bwana ibaki ndani yetu, tufurahi siku zote, nasi tubaki tufurahi. Tunakuja kwenye ibada ili kuchochea vijinga vya uzima, na uzima wa Bwana unakwenda ndani yetu, na unakuwa ni ule uzima wa milele. Haleluya! Ni uzima usioweza kuondolewa na chochote, ni uzima usioweza kuzuiliwa na chochote. Wenyewe ukiingia unaingia. Kila unapokuja kwenye ibada unakuja kuongeza vijinga tu, unaomba unaongeza vijinga tu, unaimba unachochea vijinga tu, unainuka unasikiliza injili unachochea ni vijinga tu, unasema Jehova uliye hai, nimekuja hapa kuchochea uzima wa milele, nimekuja kuchochea uzima wa milele. Sauti sema amen. Haleluya. Sasa kwambie, yaani ibada ukazifungulia moyo, kila ibada, kila kinachoitwa ibada ukazifungulia moyo, ninakuthibitishia hakuna wakati mafua yatakatiza kwenye pua zako, hakuna wakati tumbo litakatiza mbele zako. Mara nyingi hivi vitu vinatutembelea, vinatupitia na vinatupiga kwa sababu ibada yenyewe haujaifungulia moyo. Haleluya! Wewe huna karama, huna karama ya kufanya ibada kwa moyo. Na kwa bahati mbaya nikwambie, ibada hatufanyi kwa karama. Ibada tunafanya kwa maamuzi. Tunafanya kwa sababu tumeshaona maana yake, tumeshaona faida yake, tumeshachunguza. Nani alifanya ibada, alikuwa mzito kiasi gani? Tunamwambia Jehova, sasa nataka niwe na kilo kama mtu huyu alivyo na kilo, kama alivyokuwa na kilo, nahitaji sura hii. Haleluya! Hatufanyi ibada kwa sababu tunasikia leo lazima niende kanisani, nasikia raha kwenda kanisani. Hapana, yako huko wakati mwingine tunaomba kwa hamasa, tunaimba kwa hamasa, tunakaa ibadani kwa uchungu wa namna yoyote. Hii ni kwa sababu unasoma kwenye maandiko, unamwona kuna mtu alikuwa na kilo kwa wafalme, alikuwa na kilo kwa wenye mamlaka, alikuwa na kilo kwa matajiri, alikuwa na kilo kwa magonjwa, alikuwa na kilo kwa mapepo, alikuwa na kilo kwa uchawi. Alikaa kwa namna hii. Unaamua kukaa hata eneo ambalo husikii kukaa. Sasa tunashangilia na kupiga makofi na kusema mumu na kusema ni kweli. Uzani ananoga. Katika mtu ambaye hayanogi namba moja, mchungaji. Moja, kwa sababu ana majukumu mengine anayaangalia. Mbili, kwa sababu hicho kinachoendelea hapo sio sana kama alicho nacho yeye. Yeye akisimama watu watashangilia kuliko kinachoendelea hapo. Watu wataelewa kuliko kinachoendelea hapo. Lakini umwangalie mchungaji, mara nyingi akisha seti mambo ameyaweka sawa sawa, unasikia sauti mara kadha wa kadha, anatupia neno moja moja, anasema imeeleweka hiyo, anasema amina hiyo, anasema ni Bwana huyo, anasema asante Yesu. Kwa nini? Ni kwa sababu ibada ni chini, inahitaji kila mahala uwe busy, iwe kwa namna kama haukimbii basi unainua vyuma, kama uinui vyuma basi unanyosha mgongo, unanyosha mgongo. Lakini lazima always uwe busy kwa sababu umekuja chini. Haleluya! Umekuja chini, umekuja chini, lazima iwepo.
Haleluya, haleluya. Hivi nafikiria nije niende gym nikaangalia tu vyuma tu vifaa tulichoko, nikaangalia tu vifaa, hata kama ni malaya mimi nataka kwa sababu nimekusudia kuikoleza hii lugha. Ibada ni gym. Ibada nini? Ibada nini? Ibada nini? Na lazima kwenye gym wakati mwingine kuwe na director, kuwe na mtu ambaye yuko mbele, au kuwe na muziki. Unajua chaka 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 chaka.